Son is sick.
Hapa alihitaji ndoto kama mtoto anapona?
Did he need the dream that the child will be healed?
Nauliza swali.
I'm asking a question.
Alihitaji ndoto?
Did he need a dream?
Alihitaji unabii kwamba nenda atapona?
Did he need the prophecy that he might be healed?
Hiyo ilikuwa agano la kale.
That was in the Old Testament.
Hiyo ilikuwa agano la kale ambalo Mungu alikuwa anaishi mbali na mwanadamu, anatokea tu.
That was in the Old Testament, where God was living far from the human. He appears.
Lakini sasa tulivyo ni Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi, Emmanuel.
But now, God with us. God with us. Emmanuel.
Hello. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema Mungu pamoja nasi.
Say God with us.
Hivi unaona watu wanatapika vitu, vinatoka vitu vya ajabu.
As you see people vomiting things, strange things coming out, we are challenging the world that your works are fake, your magic are fake.
Tuna uchallenge ni ulimwengu kwamba kazi zako ni fake, mazingambo yako ni fake. Ni mwenye imani ndio atachallenge ulimwengu.
It's only the one with faith, the one who is challenging the world.
That's why Bible inasema, haijasema mwenye haki wangu ataishi kwa ndoto, mwenye haki wangu ataishi kwa maono.
That's what the Bible says. It does not say, my righteous will live by dreams. My righteous will live by vision.
Never. Bible inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
No. The Bible says my will live by faith.
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Kila kilichozaliwa na nani?
Everything that was born with
Na Mungu
Aha.
God.
hushinda ulimwengu.
Hebu sema kina uchallenge ulimwengu.
Say it challenged the world.
Sema tena.
Say again, it challenged the world.
Sema kina ushinda ulimwengu.
Say it overcomes the world.
Kina uchallenge ulimwengu.
It challenged the world.
Hakuna njia ya ulimwengu itakuweza.
There is no way of the world that overcomes you.
Hakuna mipango ya walimwengu itakayokuweza.
There is no programs of the world.
Haitakuweza.
They won't overcome you.
Mwaka wa imani, mwaka wa kuichallenge dunia
The year of faith is the year to challenge the world.
kwamba huwezi, huwezi kunimaliza, huwezi kunizuia, huwezi kuzuia mimi kufanikiwa, huwezi kunizuia mimi kuishi, huwezi kunizuia.
That you cannot finish me. You cannot resist me. You cannot prevent me. You cannot prevent me.
Nitafanya ninachotaka, nitafika ninakotaka, nitakula ninachotaka, nitazaa ninavyotaka.
I'll do what I want. I'll reach where I want. I'll eat what I want. I'll live.
Imani ina challenge ulimwengu.
Faith challenge the world.
Wakati watu wanasema mtoto wa Yairo anaumwa, Yesu akasema nakuja kumponya,
When people are saying, the child of Jairus is sick, and Jesus said, I'm coming to heal him.
nakuja kumponya.
I am coming to heal him.
Hakuhitaji ndoto, hakuhitaji maono ili akamponya, alihitaji imani.
He did not need dreams. He did not need vision so that he heals him. He just
Mwaka 2021 ni mwaka wa imani. Simama na neno la mtumishi wa Mungu, Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kwa kila jambo utafanikiwa kustawi kirahisi sana kwa mkono wa Bwana.